Na mimi nataka kuambia watu, hii mambo ya propaganda sijui unakuja unaambiwa, my friend, hakuna serikali inasaidianga mtu direct. Kama utatoka na uende ukatafute, usi expect mtu akuletee.
Mr. Speaker,
Huyu jamaa
wacha tu nijibu huyu jamani niende, Mr. Speaker.
anataka kublackmail government. Sawa sawa. Na hii siasa mbaya hii ndio itafanya tuende vibaya. Hii mambo ya AU, nataka niambie watu hivi, kama baba anaweza pata hii kitu tuombe atapata. Kama si baba atasaidika peke yake, pia Kenya itasaidika kivenye itasaidika. Na President Ruto si mjinga, si mjinga ati yake baba kwa kitu.
Ni mjinga. Mtu anatoa Gachagua kwa
Hawezi invest kwa hii campaign kama hakuna kitu tunasaidika nayo, na kama kuna president amefanya kitu mzuri.
Yath machon mane ja corona cha.
Nataka niambie watu wa Nyanza hivi, hii mambo hata mnapenda quotation, hakuna haja ya quotation kupia Ruto quotation kubwa.
Bwati. Wan gi pixie ka to mi gire kare. Neri.
Hii kitu baba ashaenda nayo.
Koro ja piny dwa sirkal.
Believe you me. Lazima mpaka baba hii kitu. So hii propaganda mingi iko hapa sijui nini. Hii ni kitu ya kublackmail. Na niliwaambia mavijana hivi. Hii siasa yetu vijana, lazima tujipange kama vijana wa kesho.
Yeah.
Na kama wazazi wetu wamekuwa wakituambia sisi ndio viongozi, lazima tuanzie kujipanga kuanzia saa hii.
Impact nyako maduong' mbele ka. Ka opinywa impact maduong' duong'.
Na foundation ya kujipanga kama sisi vijana ni kuingia katika serikali.
Kapar ling' kawuono. Koro adhi ombo yiro dongo ukwang' e ndara ka Ofodh
Hatuwezi kuwa viongozi wa kesho na tukue katika opposition.
Koro unero.
Wewe kama utajiita kijana uko Jacaranda, utakuwa kwa opposition, utakuwa una represent akina nani?
Tich matiyo opogore ok anyal go sirkal. Tich matiyo kago sirkal to riemba.
So ile kitu mzuri, kama hata tunafanya kitu inaitwa oversight kwa national government, lazima tufanye na ikuwe na ile inaitwaje?
Ok anyal. Tich matiyo ok anyal go sirkal.
Ile steps.
Kata nyocha wan gi Wandayi tich. Koro mago timre ka
Kama tunasema mambo ya mimi kwa mfano na support serikali, lakini nasema kwa ile university model, ile funding, nasema pale bwana rais, hapo chunguza kidogo, hapa tuende vizuri.
Ile mbaya.
Mambo ya SHA tumekuja kujua ati tunaambiwa na wanasiasa SHA ni mbaya, lakini hapa katikati yetu najua kuna mmoja ama wawili wamesaidika na SHA,
Waje baba. Siku hizi sioni kama unaniwekanga bwana. Niliwacha.
Bwana, SHA haifanyi kazi bro.
si ndio?
SHA haifanyi.
Sionangi.
Kama kuna siasa mbaya,
Unajua mimi naangaliaga sana. Sionangi.
Unaingia channel yangu?
lakini sisi wenyewe
Unaingia kwa channel yangu?
Eh.
hapa kama Jacaranda unajua tuko na welfare, si ndio?
Niko na 4 days kama sija, niko na 4 days kama sija post kitu.
Na hii welfare tunakuja kusaidia watu wako na msiba.
Oh.
Hii ni kitu ambayo tunafaa tutoe
Kama sija post
Huko nyingi.
propaganda ya wanasiasa.
niko na 4 days sasa.
Kitu ya pili ni very
Lakini hata huko nyuma sikuwa naonanga.
Ai, zipo. Ziko mingi.
kidogo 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 tu.
Kwanza wewe zako ziko mingi sana.
Eh.
Kidogo tu, acha nimalizie.
Labda usachingi mimi.
So nasema hivi.
Labda usachingi mimi.
J Media. J Media.
J Media Kenya.
So kama SHA haifanyi, nawaambia kama SHA haifanyi na hujaregister, wewe ni mjinga.
Lazima uweke Kenya. Ukiandika J Media zitakuja mingi.
Ni kama kuniambia saa hii kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, nipeni time.
Majority. Order, mpe time aongee kwanza nimuongee.
Kidogo tu. Nataka kumalizia nikisema hivi. Hakuna tofauti ya mwenye anasema SHA haifanyi kazi na mwenye alipewa Hustler Fund hajalipa hadi saa hii.
Good.
Si ni kweli?
Yeah.
Siasa sasa ni pesa yetu.
Hii Hustler Fund mnasema ni pesa yenu, si ndio?
Yeah.
Mnasema ati hiyo 500 haiwezi fungua biashara, na ni ukweli. Lakini nataka niulize hivi. Kama ungepewa 20,000 ungelipa na umeshindwa kulipa 500?
500 nisaidii.
Si ni kweli?
20 ningelipa.
So kama ni siasa, wacha tufanye siasa ambayo iko inaandamana na akili zetu.
20 ningelipa.
So namalizia nikisema hivi, the best thing ni kusupport serikali.
Yeah.
Na ile kitu mbaya saa hii naambia hata watu wangu wa Mount Kenya ni kuenda nyuma ya mtu anaitwa Rigathi Gachagua ambaye anataka kudivert attention ya
Hatuwezi bro. Hatuwezi. Pia tutaenda danganywa Raila.
Moro marach.
Wakenya ambao walichagua serikali wakaweka serikali. Saa hii Wakenya, watu wa Mount Kenya walipia William Samoei Ruto miaka 5, si ni kweli?
Wewe ndio Mkikuyu mrefu bwana.
Lakini walipompea miaka 5, simply because saa hii Rigathi Gachagua ametolewa.
Huyu ndio Mkikuyu bwana. Wachana wale Turkana wala sema ni Mkikuyu.
Gachagua anataka toka na watu wa Mount Kenya. Na nataka niseme hivi nikiwa Jacaranda, kama kuna mtu atatoka Kenya Kwanza wa Mount Kenya, utakuwa umejikosea hata wewe mwenyewe heshima, kwa sababu wewe ulichagua serikali ambayo unaambiwa saa hii ni mbaya, na wewe ndio uliweka hapo.
Good. Yeah. Good.
Kura yako ni haki yako.
Good.
So Rigathi Gachagua, nataka kukuambia hivi, Wacha kudivert attention ya watu wa Mount Kenya.
Yeah. Good.
Nataka niambie watu wa Mount Kenya hivi.
Nyathini riek manade.
Kama kuna kiburi imeonekana pale Mount Kenya, ni hii kiburi ya Rigathi Gachagua.
Ma okuyu koro.
Mano nitie payroll, in igo koko.
Miaka 2 tulimpea kama deputy president, aliletea watu wa mlima nini?
To ang'e ni payroll.
So kama kuna kitu aliwaletea na
Eh?
Mano to majani.
2027 atakuwa kwa debe. So meaning yeye anafanya biashara na watu wa Mount Kenya.
Ha? Eh, ang'e.
So watu wa Mount Kenya, mkue kati watu wa Mount Kenya sema hivi, mkue wajaja.
Umelipwa. Ah.
Kama 2027 hamtaki William Samoei Ruto, ngojeni.
Eh.
Juzi wakati impeachment 2 billion imetoka Mount Kenya imepelekwa Makueni, ambayo ilikuwa ya pesa ya Mau Mau Road.
Eh.
Hiyo pesa ilikuwa yetu, lakini juu ya ujinga ya Rigathi Gachagua sasa imetuponyoka. Asante sana Mr. Speaker.
Wewe ndio Mkikuyu mwerevu bwana.